Temeke oye! Samia oye! Viva vijana! Ndugu mgeni rasmi, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, ndugu yangu Ramadhani Mlao, meza kuu ya viongozi ikiongozwa na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Dar es Salaam, dadangu Nasha Mohamed, na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Wilaya ya Temeke hapa tulipo, ndugu yangu Samuel Kiogoro, na viongozi wengine ambao mpo katika kusanyiko hili, wanachama wa CCM na wanachama wa Umoja wa Vijana, na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mlivyodokezewa, mimi ni mkuu wa wilaya ya Temeke mpya ambaye mpaka kufikia leo sijafikisha hata wiki moja. Niliapishwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa siku ya Jumanne asubuhi baada ya uteuzi wa rais ambao ulitangazwa Jumapili usiku, na nimekuja katika hafla hii baada ya kupata mwaliko kutoka kwa mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa wilaya akinieleza kwamba leo kulikuwa na jambo muhimu lilokuwa likifanyika ambalo ni kimsingi maandalizi ya kuwaweka viongozi wa Umoja wa Vijana katika wilaya yetu kwa jimbo hili la Temeke ili waweze kuwa watumishi wa chama wanaotambua kanuni za uongozi, itifaki na mambo mengine yote muhimu. Nikamshukuru sana kwa kunipa fursa hii, kwa sababu hii ni fursa ya mimi kujitambulisha na pia kuja angalau kutoa mwanga kwamba ningependa tufanye nini katika wilaya yetu, nikiwa kama kamisa wa siasa na mwakilishi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mimi ningependa kusema machache mawili tu kwa kuanzia, kwa sababu bado nitapata fursa ya kutembea katika kata zote 23 za wilaya yetu pamoja na mitaa yote 142. Nitahakikisha ninatembea kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyo. Kwa hiyo moja ambalo ningependa mjue kwamba nitalipa kipaumbele ni swala la kuhakikisha kwamba wilaya yetu inakaa katika amani na utulivu. Nimezungumza na baadhi ya viongozi katika wilaya na nikaulizia swala moja. Je, swala letu tunapozungumzia amani na utulivu katika wilaya yetu, hasa tukigusia kipengele cha ulinzi shirikishi, hali ikoje? Nikapewa taarifa ambayo pengine hapa si lazima sana kuijadili, lakini niliuliza jambo moja: vijana wetu wanashiriki kivipi? Na mimi ningependa tukisema kwamba mkazo wangu utakuwa kutumia vijana kuhakikisha kwamba wilaya yetu inabakia kuwa wilaya yenye amani na utulivu. Mtu hata akipenda kulala mlango uko wazi, alale tu, hamna shida. Lazima tuwe na wilaya ambayo ina utulivu ili wananchi wake waweze kufanya kazi za maendeleo, waweze kujishughulisha na kila jambo bila tatizo lolote. La pili nataka kuligusa, nianze kwanza kwa kumshukuru ndugu yangu Mohamed Mringo kwa sababu amelizungumza mpaka nikasema atakuwa alidesa nini kwenye karatasi yangu moja. Swala la ajira. Tunapozungumzia swala la ajira, tunazungumzia swala linalowahusu vijana, na hii ni kwa taifa zima, ni kwa mkoa wetu, ni kwa wilaya yetu. Swala la ajira ni swala muhimu, na ukitaka kuona umuhimu wake ulivyo, fungua ukurasa wa 29 na wa 30 wa ilani ya chama ambayo ndio inayotuongoza sasa hivi katika kipindi cha miaka hii mitano. Ni swala nyeti ambalo linagusa maisha ya kila mtu, kwa sababu uchumi ndio msingi wa kila jambo tunalofanya. Hata siasa haiwezi kufanikiwa kama uchumi ni shagala bagala. Kwa hiyo tunapokuwa na nchi yenye amani na utulivu kama Tanzania, tutumie amani hiyo na utulivu, baada ya kwanza kuhakikisha tumeidumisha, ili kushughulikia suala la uchumi. Na katika hapa nazungumzia ajira kwa vijana. Ametaja ndugu yangu Mohamed vitu vingi, nami niseme kwamba katika njia hizo ambazo serikali imeziweka kuhakikisha inatatua tatizo hilo kwa vijana, baadhi yake ziko chini ya ofisi yetu pale wilayani. Jana nilitembelea Sabasaba.
Katika banda la manispaa yetu ya Temeke nilikuta vijana ambao wameamua kujiajiri wenyewe kwa kutumia mikopo ya fedha zile za asilimia 10, na wanafanya vitu ambavyo mpaka nimewashauri kwamba waangalie uwezekano wa kuongeza uzalishaji na hatimaye kuuza katika soko la kimataifa. Wanatengeneza vitu ambavyo vinapatikana hapa nchini kwetu. Nami niseme hivi kwamba vijana lazima mtumie nafasi hiyo kuhakikisha kwamba mnajikwamua, msilalamike na swala la ajira, badala yake mfanye kitu. Jaribu kutumia kila fursa iliyopo na kupiga hatua mbele. Jambo hili nitalifanyia kazi kwa kadri ya uwezo wangu, kwa kadri Mwenyezi Mungu atakapotupa neema yake, ili kuhakikisha kwamba kweli vijana tunalishughulikia swala hili na kulitatua. Baada ya kusema haya,